Naibu Rais Rigathi Gachagua amefika kotini katika jaribio la 11 la kutaka kusitisha mchakato wa kumwondoa mamlakani akidai kuwa madai dhidi yake ni uongo mtupu. Bwana Gachagua alisema katika ombi hilo kwamba hoja ya kutaka kumtimua ilitokana na udanganyifu, upotoshaji wa kweli na mambo ambayo yamekuwa yakienezwa kwa umma ili kufikisha malengo yasiyofaa yaliyo kinyume na katiba. Aidha, naibu rais alisema mchakato wa siku moja wa ushirikishaji wa umma ambao ulianzishwa na bunge hautoshi kubadilisha uamuzi wa watu ambao walimpigia kura yeye na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu uliopita. Bwana Gachagua alitaja mchakato huo kuwa uchochezi wa kisiasa uliopangwa dhidi ya uamuzi wa watu wa Kenya na unanuia kukatiza mapema kazi yake kama utumishi wa umma. Alisema matokeo yasiyoweza kurekebishwa hoja ya kumtimua ikifanikiwa ni kwamba atazuiliwa kabisa kushikilia wadhifa wowote wa umma. Miongoni mwa mambo ambayo yameibua katika kesi ni madai kwamba amejilimbikiza mali inayokadiriwa kufikia shilingi bilioni 5.2, akisema hayana msingi wowote. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse alidai kuwa Bwana Gachagua alinunua hoteli za Outspan, Treetops Lounge, Olive Gardens Hotel, Vipingo Beach Hotel, Queens Gate Serviced Apartment na ardhi katika kaunti za Nyeri na Meru. Bwana Gachagua hata hivyo alisema kuwa hoteli ya Outspan ilinunuliwa kupitia mkopo wa benki na akashikilia kuwa amekuwa wazi kwa umma kuhusu umiliki wa hoteli hiyo kwani hakuna cha kuficha na mali hiyo si mali ya umma. Alifafanua zaidi kuwa hoteli ya Treetops Lodge imekodishwa kutoka kwa shirika la kibinafsi. Bwana Gachagua pia alikanusha madai kuwa anamiliki Vipingo Resort na kusema mali hiyo ni ya marehemu kakake Nderitu Gachagua ambaye alimteua kuwa mtekelezaji mwenza wa wosia wake. Amemkashifu Bwana Mutuse akisema hakuna ripoti inayoambatishwa kuhusiana na mali yoyote anayorekodishwa ili kuonyesha thamani ya mali hizo. Katibu wa bunge alichapisha notisi ya kuwaalika wananchi kushiriki katika shughuli hiyo mnamo Ijumaa Oktoba 4. Bwana Gachagua alisema Wakenya katika nchi nzima wamepewa notisi ya siku moja kwa zoezi hilo ambalo linakiuka wazi kanuni za ushirikishaji wa umma. Kesi yake ilikuwa ya pili kuwasilishwa jana na ya 10 katika juhudi za kusitisha mchakato wa kumtimuliwa kwake kama naibu rais wa Kenya. Kesi ya tisa iliwasilishwa na Victor Okoth na kuidhinishwa na Jaji Bahati Mwamuye kuwa ya dharura. Jaji alikataa kutoa agizo la kusimamisha mchakato huo na badala yake akatenga usikilizwe Oktoba 10. Kuna kesi zingine nane zilizowasilishwa na washirika wake na mashirika ya kutetea haki kutaka kumwokoa Gachagua. Kesi hizo zimewasilishwa na Bwana Cleophas Malala, Bwana Obuli Namweya na watu wengine wawili, Hezron Okirigiti, Caroline Wambui Mwangi, Jeremiah Gitari na Sheria Mtaani na Shadrack Wambui, zote katika Mahakama Kuu Nairobi. Kuna kesi kama hizo katika mahakama ya Kerugoya na Nyahururu. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark Media. Ni mimi wenu Simon Mark.